Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani. Leo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaingia katika sehemu ya tano ya somo letu, ukiwa ni mwendelezo wa kukamilisha herufi za Kiarabu ambazo ndizo zimetumika katika Qur'an. Kwa hiyo hivi kwa kawaida ni kusikiliza kwa makini, kisha ufuatishe kama mimi ninavyosoma, kisha baada hapo utarekodi voice yako na kuituma katika grupu au kunitumia katika namba ya simu ili kufanyiwa masahihisho. Ama herufi yetu ya mwanzo tutakayoanza nayo leo hii hapa inaitwa qafun. Qafun. Na qafu inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa kama hivi unavyoona hapa. Hivi hapa ndiyo qafu inapokuwa ipo mwanzo wa neno, kama ilivyokuja katika mfano wake hapo qatala. Qatala, unaona qafu hapo ipo mwanzo wa neno. Ama inapokuwa katikati ya neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa, kama ilivyokuja katika mfano wake hapo aqada, kafu hapo ipo katikati ya neno. Ama inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili, kama ilivyokuja katika mfano wake hapo khalaqa. Kwa hiyo hiyo ndio herufi yetu ya mwanzo. Ama herufi yetu ya pili ni kafun. Hii ni kafu, tofauti na ile iliyokuwa ni qa qa. Hii ni ka ka. Hii ya pili inaitwa kafun. Kafun kama inavyoona hapo katika picha, inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa, kama ilivyokuja kwa mfano wake hapa kataba, unaona kafu hapa ipo mwanzo wa neno. Ama inapokuwa katikati ya neno kafu inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa. Hapa ndio kafu ipo katikati ya neno kama ilivyokuja katika mfano wake hapo shakara. Shakara, unaona kafu hapo ipo kati ya neno. Ama inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa, kama ilivyokuja katika mfano wake hapo salaka, unaona kafu ipo mwisho wa neno. Ama herufi yetu ya tatu ni lamun, inaitwa lamun. Lamun nayo ni kama unavyoona hapo, inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo kama hili hapa unavyoliona, kama ilivyokuja katika mfano wake hapa laqiya, unaona hapa lam ipo mwanzo wa neno. Ama inapokuwa katikati ya neno lamu inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa. Hii ndio inayokuwa lam, kama ilivyokuja katika mfano wake hapa alima, unaona lam ipo katikati ya neno. Ama inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa. Hapa lamu inakuwa ndio ipo mwisho wa neno, kama ilivyokuja katika mfano wake qablun. Qablun, unaona lam ipo mwisho wa neno. Ama herufi yetu ya nne ni mimun. Mimun. Hii mimun inakuwa inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa. Naona ile umbo ndio mimu inavyokuwa mwanzo wa neno, kama vile mfano ilivyokuja malaka. Hii ndio mimu inapokuwa mwanzo wa neno. Ama inapokuwa katikati ya neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa, kama ilivyokuja kwa mfano lamaa, neno lamaa, hapa mimu ipo katikati ya neno. Ama inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili, kama ilivyokuja katika mfano wake hapa katama, unaona hapa mimu iko mwisho wa neno. Ama herufi yetu ya tano na ya mwisho ni nunun. Nunun hii unayoona hapa, na hii nuni inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa. Hapa ndo nun ipo mwanzo wa neno. Unachoangalia hapo ni nukta moja juu. Ukiwa na umbo hili na nukta moja juu, maana yake hiyo ni nun, kama ilivyokuja katika mfano hapa nafaa. Nafaa, unaona nuni hapa ipo mwanzo wa neno. Ama inapokuwa katikati ya neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa. Hapa nuni ipo katikati ya neno, unachoangalia ni hiyo nukta moja ipo juu, kama ilivyokuja katika mfano hapa manaa. Manaa, unaona hapa nuni ipo katikati ya neno. Ama inapokuwa mwisho wa neno nuni inakuwa na umbo kama hili, kama ilivyokuja katika mfano wake hapa sakana. Sakana, unaona nuni hapa ipo mwisho wa neno. Kwa hiyo hizi ndio herufi zetu za leo ambazo tumezisoma hapa, ambayo kwanza ilikuwa ni qafun, kafun, lamun, mimun, nunun. Kwa kama ilivyo kawaida, rekodi voice yako au soma kwa urejea mara nyingi, soma kama mimi nilivyotamka, kisha rekodi voice yako na uitume katika grupu lako Ili usahihishwe na mwalimu wako. Ama wale ambao hawapo katika magrupu na voice au video hii darsa imewafikia, unaweza kutuma voice yako katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ambayo inapita hapo chini katika mkanda huo mstari, kisha utanitumia voice yako inaweza kukusahihisha kama umepatia au umekosea. Lakini vile vile usisahau, kama utakuwa kuna darasa zingine zimekupita ambazo wewe hukuzipata, basi njia ya kuzipata ni kurudi katika channel yangu ya Suudi Luheta katika YouTube, utazipata darasa zote kuanzia mwanzo mpaka tulipoishia. Lakini vile vile itakapokufikia darasa hii usikose kumfikishia mwingine, kwani malengo ni kutaka Waislamu wengi wajue kuisoma Qur'ani, wajue kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi katika sisi hatukupata bahati ya kuingia madrasa, au kuna wengine ambao wameingia hivi karibuni katika Uislamu. Kwa hiyo utakapomtumia verse hii utakuwa umemsaidia kuweza kujifunza kusoma Qur'an. Lakini wewe kama ndo utakuwa mara kwa mwanzo umeweza kuzifuata darasa hizi katika channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe channel hiyo ili itakapoingia darasa yote iwe inakufikia mwanzo kabisa. Mpaka hapa ni mimi ndugu yako Suudi Luheta. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.